Takribani 8. Alikuwa ni sista mtawa, masista wako hapa. Sasa Yesu alimwandaa kuwa mjumbe wa huruma ya Mungu. Sista huyu alizaliwa mwaka 1905 tarehe 25 mwezi wa 8 1905, miaka hiyo pale. Na alipofikisha umri wa miaka 26 kwenye chumba chake chumbani, Bwana Yesu alimtokea akamwambia kwamba nataka uwe mjumbe wangu huruma ya Mungu, moyo wangu unawaka, unawaka kwa sababu ya dhambi ambazo zimezidi ulimwenguni. Yesu 31 tarehe 22 Februari, Bwana Yesu ndipo alipomtokea katika chumba chake akajionyesha. Na alipokuja Yesu alivaa vazi jeupe na mkono ameunyosha hivi kama nabariki. Ndani ya vazi lake kwenye moyo wake ndio zikatokea miale hii miwili pale. Upande wa kulia mwale mwekundu, upande wa kushoto mwale mweupe, kulia kwangu huku pale. Naona sista akujua hii inamaanisha nini, akuelewa pale. Ndipo akamwambia kwamba miale hii miwili mwekundu na mweupe, siku ile pale Kalvari nilipojitoa sadaka pale ndipo ilipotoka damu na maji. Maji naakilisha yani kwamba tunahoshwa, roho zinahoshwa, ule mwale mweupe, kwamba zile roho sasa zinabidi zitakaswe kwa maji yale. Na mwale mwekundu unaashiria damu yake ni uzima. Sasa kwa nini tunasali ibada huruma ya Mungu? Lengo ambalo alimwambia wa kwanza, matayarisho ya ujio wa pili wa Bwana yetu Yesu Kristo. Pili, kuziokoa roho ambazo ziko toharani. Toharani, wengine hawajui toharani, inawezekana hapa toharani. Yaani kanisa hili limegawanyika sehemu hizi tatu. Kuna kanisa la mbinguni na kuna kanisa la sisi ambao ni wasafiri duniani na kuna kanisa la toharani. Ndio maana kila siku tunaziombea, tunaomba kwa ajili ya marehemu ili wapate huruma ya Mungu waweze kuingia katika kanisa la mbinguni, ambao kanisa la mbinguni ndio hawa kina Yohane Paulo wa pili na Padre Pio. Naona. Kwa hiyo sasa ndio ilikuwa ni lengo hilo, na pia kuomba kwa ajili ya kuziokoa roho ambazo zinapotea ulimwenguni. Na la nne pia kueneza sasa huruma ya Mungu ulimwenguni, lengo hilo. Lakini pamoja na hayo pia Yesu huyu alimwambia hivi, naomba nichore jinsi nilivyo, chora picha jinsi nilivyo, na picha hii utaiweka kanisani kwako. Pili, ine kwa yule ambaye atakaye ienzi hii picha kwa kusali tunza, nitamjalia nehema za pekee. Kwa hiyo ilikuwa ni maagizo ya Yesu, kwa sababu ni moja ya watakatifu ambao wametokewa na Yesu wachache sana. Na pia Yesu akamfundisha sala fulani, chemchemu ya maji, kwenye kitabu ipo ile, inaitwa si chemchemu, ile sala. Baada ya hapo ndipo sasa Sister Faustina akawa mjumbe halali wa huruma ya Mungu. Kwa hayo Ni mafundisho machache ya historia ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo kumbe hii picha hii ni maagizo ya Yesu kupitia Sister Faustina kuitunza na kuienzi kwa wale ambao watakaoisali au kuiweka au kuheshimu. Yesu anga pekee dhidi ya ushindi wa aina yoyote ya Yesu hayo kupitia Sister Faustina. Papa Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaiweka baada ya Dominika ya kwanza ya Pasaka, Dominika inayofuata iwe ya huruma ya Mungu. Kila mwaka tunafanya misa. Cha Mzee Limo ameiweka hapa, ameiweka, anatembea nayo, nakushukuru sana. Haya sasa hapa hii sanamu hii ilianzia huko Chicago mwaka 2000 Marekani, kwa ajili ya kutengeneza chumba kwa ajili ya ibada huruma ya Mungu. Lakini sasa atafanyaje peke yake? Ilibidi aombe usaidizi. Unajua maparoko mara nyingi parokiani huwa tunafanya kazi na kamati tendaji pamoja na waamini. Una jambo lako labda kwa ajili ya kuhamasisha fulani, unawaita mnakaa, bwana tufanyaje hapa? Ah, sawa, tuandike majina labda kwa waamini wote kujitolea. Sasa akamtafuta mtu mmoja tu kanisani, huwa wana moyo wa kujitolea, wengine wanaleta vitu mbalimbali, anaitwa Oscar Delgado. Huyu mtu ambaye alikuwa anapenda sana majitoleo kuhusu ibada huruma ya Mungu, akamwambia bwana, mimi nataka niweke sanamu ya huruma ya Mungu, naomba huu mradi unisaidie. Yeye alimshauri paroko kwamba ni vizuri sanamu ikawekwa hapa kanisani, kwa sababu kwenye parokia yake pale iko katika mji, ikiwekwa pale kanisani karibu na mji, ili watu wengi waje kuiona pale, wakipita wamuone Yesu yule pale. Kwa akakubali kuchukua hiyo tenda, huo mradi. Akamtafuta mchongaji kama Mwenge kuna wachongaji wale maarufu wale wa sanamu Mexico. Mexico ni nchi jirani tu na Marekani. Kwa hiyo mchongaji akaifanikisha ile sanamu. Ile ina uzito, ina futi 16, futi 16, futi 16 ya shaba, ya shaba. Mradi baada ya kumtafuta yule mchoraji mchongaji, wakamaliza ule mradi. Baadaye mwaka 2000, mwaka wa jubilei ile, mwaka 2000, Papa Yohane Paulo wa Pili mtakatifu alikuwa anafanya ziara ya kichungaji. Kwa siku yake ya kuzaliwa, Papa ajua alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 5, mtakatifu huyo. Naona. Kwa hiyo ikabidi ipelekwe katika mji ambao alifikia kwa ajili ya kupata baraka. Kwa ilibarikiwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Baadaye sasa mwaka wa 2000 ndio ikarudishwa huko Marekani, ikatembezwa miji yote pale Chicago yote, mwishoni 2003 sasa ikatokea kwamba sasa hii sanamu tuifanyeje? Tuiweke hapa parokiani au ipelekwe sehemu nyingine? Sasa yule ambaye alichukua mradi, yani ni mfadhili yule, akasema hivi, ilikuwa tumwambie mama atatupa majibu, mama yake Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 9, tarehe 8 mwezi wa 9 ni sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria. Tarehe 8 mwezi wa 9, sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria. Akasema ngoja tumpelekee mama atatupa majibu, hii sanamu iende wapi? Yule Delgado kwenye sherehe ya Bikira Maria wa kuzaliwa kwake mwezi wa 9 akamwambia mama, wewe utatoa majibu, hii sanamu iende wapi?
2003. Sasa hawa mapadi walikuwa na mkutano mkuu wa shirika mwaka huo. Baadaye sasa mmoja wao akasema hii sanamu ingepelekwa kule Kibeho ambako wamejenga nyumba yao ya kiroho, hii hapa hii, na kule kwa sababu kuna kituo kiko karibu na hapa hii sehemu, ingependeza hii sanamu iende huku Kibeho. Kwa hiyo kuja huku haijakuja kwa bahati mbaya, ilikuja yule mfadhili alimpatia mama, mama wewe ndio utaamua iende wapi. Sio hivi hivi tu. Tunakumbushwa kwamba majibu yetu usikurupuke kuja kutoa majibu. Hapana. Unapata changamoto, ambia mama wewe utaamua, je, huu wito ni wa kwangu au sio wa kwangu? Je, hiki kitu hiki ni cha nani au cha nani? Au je, huu ugonjwa ni wa Mungu au ni wa binadamu? Kwa hiyo huyo alivyompelekea mama, ndipo mapadi wakasema hii sanamu ije Kibeho, ikasafirishwa ikaja huko, hii hapa hii. Kwa hiyo ni mbali mchache kwamba mama yuko kule, mtoto yuko hapa, ndio ikaletwa huko Kibeho. Ipo kwenye kitabu historia hii. Naam.
Naomba kuuliza.
Ndio baba.
Alimwambia
Sister Faustina.
Achore ramani inayofanana jinsi alivyomuona. Sasa wakachora kila ikiangalia ikichorwa haifanani fanani. Eventually ikachorwa moja ikafanana fanana, ambayo ndio swali langu ni kwamba ile picha iliyokubaliwa ndio hii.
Sawa baba, swali zuri. Anauliza hivi, Yesu alipomwambia Sister Faustina, alimwambia achore kama alivyo. Lakini sister alimuuliza Yesu, je, nitaichoraje sasa hii kama jinsi ulivyo? Yesu alimjibu, alimwambia hivi, usibabaike kuhusu kuchora, neema zangu ndio za muhimu. Haijalishi hiyo picha itakuwa imekaa hivi, itakaa hivi, itakaa hivi, neema zangu ndio za muhimu. Hilo swali sister alimuuliza Yesu, Yesu ndio akamwambia. Ukisoma katika kile kitabu cha historia, Sister Faustina alibabaika. Akasasa, wewe nitakuchoraje kama jinsi ulivyo? Si nitakukosea kama sio liko hivi nikichora huku. Yesu akasema usibabaike kuhusu kunichora wewe, cha muhimu kwamba neema zangu ambazo zinapatikana, hiyo ndio cha muhimu. Hata Kibeho hapa Rwanda, mama huyu ambaye amewekwa pale sio kama yeye alivyo pale, wamekisia kisia tu ila cha muhimu kwamba ni kile ambacho pale tunachokithamini.
Sasa swali langu ni kwamba hii sanamu tunayoona hapa ndio ile ile iliyochorwa kwa maelezo ya Bwana Yesu, ikachorwa kule wapi? Poland.
Poland. Sanamu ni ile ile baba.
Ndio hii.
Sasa kwenye mtindo tofauti. Ukichukua kwenye kitabu chako haitafanana. Hii hapa, hii ile ni picha. Hii imechongwa.
Sawa.
Lakini ni ile ile.
Ni ile.
Miale nini ni ile ile.
Sasa swali langu ni kwamba sanamu imechorwa au imechongwa kule nini
Ni ile ambayo imetoka huko Mexico. Sasa wewe hapo ulinichanganya ukasema, je, labda Yesu walipo bless Faustina ni sanamu je ndio hii hapa?
hapa ile iliyochorwa
Ni hii hapa hii hapa ya shaba ni hii hapa. Hii ya ambayo tumesema ina tani 2 na futi 16 kwenda juu pale ndio hiyo. Kwa hiyo hii sasa hii ndio ilitembezwa kwenye Chicago hii hapa hii. Wewe hujaelewa bado. Baba anasema sanamu ile ambayo ili huko kutoka Marekani ni hii au nyingine? Ni hii hapa, hii hapa.
Swali langu ndio
Na kawaida hapa wanasali kila saa 9 kamili. Ibada ya huruma ya Mungu. Unajua ibada ya huruma ya Mungu kikawaida inasaliwa saa 9. Saa 9. Saa 9 mchana. Saa 9 mchana. Ibada ya Ijumaa Kuu tunaanza saa ngapi? Saa 9 kamili mchana, huruma ya Mungu. Haya, sasa kuna kitu kingine hapa.
Ilipowekwa hii sanamu kulikuwa kuna ukame sana wa maji eneo hili hapa, kulikuwa kuna ukame sana wa maji, na ilipowekwa hii sanamu watu walipokuwa wanakuja kusali, watu mbalimbali, kuna mtu mmoja alitokea akawafuata mapadi, "Baba padi, nimeoteshwa hapa kuna maji." Wakamwangalia, mwendawazimu, enda zako. Unaona? Akaja tena, "Baba, baba, baba, nimeoteshwa hapa kuna maji pale chini." Wakamwangalia dogo kama yuko sawa huyu, akaondoka. Akarudi tena, watu wa idara ya maji wakaja wakachunguza, wakakuta kuna maji mengi sana chini, kuna maji mengi sana pale. Kwa hiyo sasa hayo maji yakachukuliwa yakaunganishwa hadi kwenye nyumba zao mundani, mabomba na mpaka hadi kwenye pale kuna kisima pale, wakaunganisha mabomba hadi pale. Kwa hiyo wakakiita sasa kile kisima cha Yohane Mbatizaji. Ndio hasa haya maji hatujui kama bado yapo au nini. Mimi sijakuja mwaka jana, sijakuja mwaka juzi, sijakuja, ndio wakaunganishwa, lakini kulikuwa hakuna maji kabisa. Mwaka 2015 na 16 kulikuwa hakuna, kukavu, na eneo lenyewe lilikuwa kavu. Kwa hiyo ndio akapatikana wa maji, wakaunganisha huko na mabomba, wakaweka mota mpaka wakaweka katika kituo. No, kuna chumba pale kisima cha Yohane Mbatizaji, lakini hayo maji yalitokea huko. Ilipofika mwaka 2015 kulikuwa hakuna maji kweli. Tulipofika baadaye tukaona maji yanatoka kwenye migumu hadi kwa Yesu mle pale, vichemchemi vya maji yalikuwa hivyo pale. Kumbe historia yake kuna mtu kama wewe alioteshwa. Akamwambia Father, kuna maji. Sasa unajua anakuja mtu akikwambia anasema, ah, mtu wenyewe si katoka wapi? Nenda bwana. Kwa hiyo ndio maji, kuna kisima chini kabisa, ilitoa maji wakaunganisha hadi kwenye mabomba huko. Basi ndio hivyo. Jingine sasa.